Ndio.
Ndio mtumishi. Nikaa nipo na baba yangu hapa.
Nani? Shayo, ndio Shayo.
Kasema tukuite angalau uweze kutupatia maneno mawili matatu kuhusu
Ndio. Safi, kwa sababu unajua kwanza kijana na babake, kwa mfano huyu kijana, sawa, kukaa na huyu hapa, sijui umeelewa.
Taratibu wewe. Taratibu, sawa.
Hilo ni jambo ambalo nyinyi mmelitengeneza kama familia, na ndio hicho ambacho mimi ninavyoona nyinyi ninachofurahia, sijui umeelewa, kwamba mnapenda kile kitu ninachowapa, hasa mzee Shayo na wewe mwanaye, sijui umeelewa hapo. Na ndio maana hata ukifungua kwenye maandiko anasema tazama, sijui umeelewa, nao walipokuja
Maandiko ngoja, maandiko ambayo anasema tazama, tazama, maandiko hayafanyi hivi, unatunyoshea yani huko ni kutaka kutoboana. Alafu unajua mimi na mashetani mabaya sana.
Basi naam.
mtumishi. Hii ni funguo ya gari.
Funguo ya gari hiyo, gari yangu, sio funguo tu ya gari, ni gari yangu.
Umenunua gari. Sawa.
Maana ukisema funguo ya gari ndio.
Sasa hii kazi yake unaingiza kwenye gari, unafungua, unaendesha gari.
Najua. Ndio. Ndio.
Ukitoka unaweza ukawa unaiweka hapa.
Ndio.
Sawa? Sio kwa ajili ya kuwa ukiongea unatufanya hivi.
Naining'iniza. Wewe unajua huyu ana akili. Mimi mwenyewe niliposhuka hapo nikasema hii funguo niichukue niweke wapi? Hapa. Sijui umeelewa mzee Shayo. Na kwa wewe huyu mtoto jinsi ulivyomlea.
Unajua mimi nishawahi kuwa na bastola eh?
Kumekucha, kumekucha.
Na hata hapa naweza nikawa na bunduki na usijue.
Hiyo ni kweli.
Nikumwage ubongo. Nikumwage ubongo.
Kumwaga ubongo mzee Shayo ndio hilo jambo ambalo tunasema wewe.
I'm very stupid, I'm very foolish.
Bastola yangu kwa leta bastola wewe.
Takataka.